Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hii ni eneo la Magomeni usalama, ambako kumekuwa kuna taharuki kubwa asubuhi, baadhi ya wananchi wakiwa wamekusanyika kwa ajili, hasa ni wananchi ambao ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuweza kupatiwa msaada ambao wameahidiwa, lakini polisi wamekuja na kuanza kuzuia mkusanyiko, na kama ilivyoelezwa kwenye sheria za sasa hivi au utaratibu wa sasa hivi ambao unaendelea kwa ajili ya kuweza kupigana na virusi vya COVID-19. Lakini hivi sasa bado watu ni wengi na mikusanyiko ni mkubwa. Sasa hii tunaongea na wananchi kuona namna ambavyo wao wanafahamu au msaada lilivyo. Tulijaribu kwenda kuangalia uongozi wa namna ambavyo msaada unatolewa, lakini tumekataliwa kutokana na haikuwezekana kutokana na taratibu ambazo zimewekwa na uongozi hasa. Tuongee na wananchi tujue nini ambacho kimeweza kujili. Asante mtazamaji, tuendelee kujua wananchi wanazungumza nini kuhusiana na hiki. Kwa nini wamekusanyika na wakati wanafahamu mikusanyiko.
Mimi naitwa Mwenye Usi Akida Muhammadi.
Shehe, pengine unaweza katueleza nini ambacho kipo hapa? Tunaona polisi wengi, lakini pia waumini wa dini ya Kiislamu wapo hapa na kuna mtafaruku kidogo. Nini kipo
Hapa kuna sadaka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya riziki ya iftari na sikukuu kwa ajili ya watu kuweza kujikimu. Hiyo ndo hali iliyokuwepo hapa.
sasa? Kwa nini polisi wanaingilia kati? Nini mmekosa utaratibu gani wa kugawa hii sadaka?
Utaratibu uliopo ni kwamba kunaonekana kama kuna wingi wa watu, na kutokana na hali ya mambo ya corona ndio inakuwa ni tatizo. Inaonekana kuna hali ya sintofahamu na gari zinazokuja zinazokuja hapa ni kwa ajili ya watoto wadogo na baadhi ya watu. Sasa kidogo imekuwa ni hali ya sintofahamu kwa sababu kunaonekana hakuna utaratibu unaoeleweka.
Hapa hakuna msikiti na pengine tunaona makazi ya watu. Kwa nini mmepanga kuja kufanyia huku na msigawe labda msikitini? Nini ambacho kipo pengine?
Mimi hilo silifahamu kwa sababu mimi nipo na familia yangu katika harakati zetu. Kwa hiyo haya tumefanya kuyakutia hapa. Lakini kwa jinsi ambavyo tunavyosikia kwamba kuna sehemu mbili ambazo za sadaka inapotolewa. Wanatoa hapa na kuna msikitini kule. Kwa hiyo ndio watu walikuwa hawaelewi kama ni msikitini au wanatoa hapa jirani.
Kwa hiyo hadi hivi sasa hii sadaka imeahirishwa au ni nini kinaendelea?
Hapana, sadaka inaendelea, lakini wewe wahusika wengi ni watoto wadogo wa madrasa.
Bibi, unaitwa nani?
Mwajuma Abdalla.
Kwa nini uko hapa?
Niko hapa Babalesa. Tunataka hela.
Kuna nini umeelezwa unakuja kupata hapa pengine?
Pana nini? Tumeambiwa tangu juzi. Bwana Babalesa anakuja. Sasa mimi lazima nije mzee kama mimi nani atanipa hela? Au nikufunulie?
Okay. Kuna ugonjwa wa corona bibi, unaufahamu na hauruhusi.
Hii hapa.
Okay. Na hauruhusiwi mikusanyiko. Hili swala wewe wakusaidie vipi pengine kuweza kupata msaada wako kwa haraka?
Mimi rafiki yangu anisaidie hela. Sina mume, sina nini, maskini ya Mungu Mwajuma Abdalla. Baba kafa, mama mdogo wangu kafa. Niko peke yangu. Nyumba kupanga tabu kama una kodi ya nyumba.
Upo hapa tangu saa ngapi
Tangu asubuhi.
mpaka sasa hivi?
Kule natoka kule msikitini usiku, nilala jana usiku. Nafunga sio kobe mimi. Ramadhani nzima nafunga. Lakini nende kwa Baba Lesa akanisaidie nipate futari, ni kodi ya nyumba nataka, nakula nakula. Mwajuma Abdalla ndio maana nikasimama hapa. Tunafukuzwa na mafimbo. Mimi mzee wa Mungu fimbo ikanipata nikadondoka.
Taarifa za msaada hizi ulizipata wapi? Wakati ulijuaje kama kuna msaada hapa? Ulipata wapi?
Bwana wanitangaza bwana.
Wametangaza msikiti gani?
Msikitini. Msikiti wa Makuti.
Ndio wamewatangazia kwamba kuna.
Tunelala.
Okay. Haya. Habari mama, unaitwa nani?
Naitwa Hadija Kambota.
Uko hapa toka saa ngapi?
Toka saa 11 alfajiri.
Pengine nini ambacho mlielezwa mnakuja kupatiwa hapa mpaka mpo kwa wingi kiasi hiki?
Tumeambiwa tunakuja kupata msaada kutoka kwa Bwana Bakhresa.
Hapa hakuna, mimi nikiangalia hakuna kampuni ya Bakhresa, ni mawakala au ni nani waliowaeleza kwamba mnapatiwa msaada? Na kuna watu tayari wameshapatiwa msaada huo?
Ndo hapo ndani huko wamefungiana. Sisi tena maaskari wanaanza kutunyanyasa, sisi tunaziki, kwa hiyo turudi makwetu vijijini. Mjini pametushinda, kwa hiyo turudi vijijini. Na mafimbo tunachapwa.
Lakini serikali hairuhusu mikusanyiko hivi sasa.
Hatujakusanyika.
Sio tumevaa na mabarakoa. Na waliokuwa ndani kibao wengine wametoka nje, ndio kama hivi. Mapolisi wanakuja wanatuchapa mafimbo, tuna madhiki, sisi tuna manini, turudi vijijini.
Yeye anatangaza vitu vya kuhatarisha watu. Anajua kabisa kuna corona sasa hivi, si ndio? Yeye angetaja kwa utaratibu kwamba kama ni mwenyekiti wa mtaa huo, kata hiyo anayokuja kugawa, watu wakusanyike uwanjani, watu wasimame kwa mstari hatua moja, meta moja mada moja, meta mbili. Watu wafanyeje? Wapewe kiustaarabu. Anajua kabisa kuna corona, kuna watu ni wahitaji kweli, na ugonjwa huu wa corona kweli watu ni wahitaji, ajira hamna, kazi hamna, na mtu anavyotangaza kwamba mimi nakuja kugawa mihela, basi kila mtu ataibuka atakuja.
Wewe ni mmoja wapo wa kuja kupata msaada?
Kama mimi nasemea tu, manake na mimi nimeona kwamba watu wanakuja kukusanyika wanataka hela, na kweli watu wana shida. Hamna mtu ukimgongea hodi sasa hivi ukampa 20,000 atashukuru. Kwa hiyo yeye aigawe hela kwa ustaarabu, kwa utaratibu, aende hata shule ya msingi pale mwana nini sijui, asimame pale, kila mhitaji amsaidie kama anazo hela mwenyewe azigawe kwa ustaarabu. Lakini sio jamii inakimbizana, mitaa yote imejaa watu, kila kona watu wamejaa wanakimbizana. Mpaka wazee.
Dada wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili?
Yaani mimi la kuzungumza ni hivi. Hizi hela wametangaza kwamba wanatoa msaada, umenielewa? Lakini msaada huu unashangaa unaamua kubagua, wanachukua watoto wa chuo chao cha hapo Magomeni na watu wa msikitini, umenielewa? Na ndugu zao ambao wengine wametoa huko, ndugu zao wengine Zanzibar, wengine sijui wapi, na watu wamelala msikitini toka jana usiku, watu wamelala msikitini. Leo hii wanakuja na magari yao, wanachagua watu wa kuwachukua, umenielewa? Wanachukua familia zao. Alafu kama hivi hawa watoto kama hivi wameenda kama wanasukumwa watoto kama hivi. Watu wanapigwa, watu wanapigwa. Na wengine tumeacha misikitini huko, tumewaacha. Wanafungua milango wanasukumwa, na hii hela anatoa ni Bakhresa kwa sababu kaona kuna watu wanahitaji. Umeona? Sasa kama yeye anafanya, watu wanafanya hivi sio vizuri, sio na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio vizuri, na hii ni sadaka. Na sadaka haichagui mtu. Unanielewa? Sadaka haichagui mtu. Mtu anapotoa kujitolea, basi mwacheni ajitolee. Umeona? Sasa watu wanachagua watoto. Wewe husomi chuo hiki, wewe si ufanye nini? Na sana sana imamu ndo anafanya hivyo, anaswali nini hao wanafunga nini? Mwaka jana hivyo hivyo, mwaka huu hivyo hivyo. Sio vizuri jamani, sio vizuri. Kwanza hata huyu anatoa sadaka wanamtia dhambi kwa sababu anatoa kwa moyo mmoja. Leo hii wao wanachagua watu kwa nini?
Mimi ninaongea nikiwa ni mja wa Allah, na anayetoa sadaka ni mja wa Allah, na Allah kamjalia imani na hisani kutoa riziki hiyo Allah aliyomjalia. Hakika sisi tunasumbuka kwa sababu maimamu, mashehe, maustazi wanatufanyia sio haki, kwa sababu si binadamu. Kuna wanafunzi Sheikh Abdi, kuna wanafunzi lakini wanaonekana wenyewe si wanafunzi wenye kusoma madrasa. Sadaka tuambiane, inachagua sadaka. Kuna mwanafunzi na ambaye si mwanafunzi, au kuna mtoto au kuna mkubwa ambaye hawezekani kupewa sadaka. Angalia kama huyu mlemavu amefikia hatua ya kukodi na ya kuita askari kuja kutupiga sisi, na hali ya kuwa tushaambiwa Bakhresa anakuja kutoa fungu la Mwenyezi Mungu katika waja wa Allah wanaefunga Ramadhani, lakini tunafanyiwa mambo yasiyostahiki. Wanachaguana watu, ndugu, baadhi ya ndugu jirani wanayofahamiana. Sisi tunajua sisi anayetufahamu ni Rahmani, na huyo Bakhresa Allah kamjalia hisani na imani, Allah ndio kamchagua ili awape waja wa Allah. Hawezi akafukuzwa huyu mlemavu kama huyu ili asipewe riziki na waja wa Allah, na huyu anayepewa ni mja wa Allah, anayetoa ni mja wa Allah, amejaliwa hisani na imani. Riziki yake anapewa na Mwenyezi Mungu, biashara yake yote bila Allah hawezi akapata nani pesa. Kwa hiyo
Nyinyi wakati mnataarifiwa kuhusiana na huu msaada, mlipewa utaratibu gani wa kufanya pengine?
utaratibu hawajatoa utaratibu ambaye si mzuri, kwa sababu kama ni sadaka, mimi najua sadaka anayepata inshallah, anayekosa inshallah. Na wakati huu ni wakati wa ugonjwa wa maradhi, haitakiwi watu wakusanyike. Kama ni sadaka wanaweka, wameamua kuleta askari, wangewaambia askari, tunawaambia ni wapangeni swafa kama watu wanavyoswali wakiwa wametulia, kupishana mmoja kule mwingine huku mwingine huku mpaka nje. Watu leo wamefika nje, watu walikuwa barabarani kibao wameswali kwa ajili ya kusubiri sadaka ya Allah.
Aliyekabidhiwa msaada huu kuweza kutoa ni nani?
So,
Okay, na hapa ndo nyumbani kwake.
hapana, kwa sababu hapa wamewachukua watu kule kwa sababu wameona watu ni wengi wanaosubiria sadaka.
Wakachukua gari, wakakodi gari kwa ajili ya kuwachukua watu baadhi wanaowafahamu wenyewe waje huku kwa ajili ya kuletewa sadaka pembezoni. Kweli ni haki?
Unaitwa nani?
Naitwa Waida Ali.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii hali ya leo?
Na mengi tu. Kiukweli anatukosea shehe wetu. Mimi mkazi wa Magomeni Makuti hapo. Mwaka jana akatufanyia hivyo hivyo na mwaka huu anatufanyia hivyo hivyo. Anapigia ndugu zake simu kutoka Kilwa, watu wana siku ya tatu wako hapa kwa sababu ya umsada. Sasa huu msaada ni wa watu wote au wa ndugu zake? Anatukosea. Anatukosea kiukweli. Watu tuko hapa tangu alfajiri na watoto wameita maaskari, watu wamepigwa mpaka basi watu tumeanguka na watoto. Kwa nini anafanya hivyo? Alafu shehe mkubwa anatukosea sana yani.
Hapo msikiti mkubwa.
Na msikiti mkubwa hapa mtaani kwetu.
Kwa jina naitwa Adija, ni mkazi wa Magomeni Makuti. Ila mimi kero langu na sononeko langu na sikitiko langu juu ya ustazi wetu, imamu wetu wa msikiti Abdul Shakuru, kiukweli anakosea. Hii ni sadaka atoi yeye, anayetoa sadaka ni Bakhresa. Na tumesikia na huu mwezi na kaka, kama unavyotuona kila mtu ana shida zake na kila mtu ana matatizo yake. Tumekusanyika msikitini, katuletea maaskari. Ondokeni, atekekaa hapa atapigwa viboko sijui nini. Kumbe watu tusilaumiane, kumbe wenyewe kwa wenyewe kimya kimya wanabebana nini? Wanabebana na magari wanakuja hapa. Na hii nyumba hapa sio ya kwake. Kafanya kuomba ili sadaka itoke kule, amekimbia watu. Je, huu ni ungwana? Na siku ya tatu watu wametoka kutoka Kilwa wameitwa, ambao si wakazi wa Makuti, na wamekuja na familia zao, na wengine wametoka hadi Zanzibar. Kaka yangu, hivi kweli wao ungwana? Naomba kama serikali tuangalie na imchukulie hatua ushehe wetu. Nimemaliza.
Mtazamaji wa Jamvi Online TV, kama umeweza kusikia maoni ya baadhi ya watu wakiwa wapo hapa kwa ajili ya kupata msaada ambao unasemekana umetoka kwa Bakhresa, lakini pia malalamiko yakiwa ni mengi sana kuhusiana na hii hali ambayo haikuwekwa utaratibu, na baadhi ya watu wamekusanyika kama unavyoweza kuona, na polisi wanafanya kazi yao kwa ajili ya kuzuia mikusanyiko ambayo agizo limetolewa na Wizara ya Afya pamoja na serikali kwa ujumla kwamba hairuhusi mikusanyiko kwa sasa hivi. Mimi ninayekuletea hapa naitwa Stanislaus Tobias. Tutaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea kujili, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.